Hallelujah. Wall number 4, the wall of a place of belonging.
Ukuta wa nne ni ukuta wa kukubalika.
Every member of the family
Kila mtu katika jamii
must work hard
lazima afanye bidii
to make their home a place where people belong.
kufanya kwao nyumbani kuwe mahali ambapo kila mtu anakubalika.
Amen.
Amen.
Don't make your home where mzee anataka kuhepa, watoto wanataka kuhepa, wewe pia umechoka. You are the homemakers, parents and children.
Nyinyi mnatengeneza nyumbani, baba na watoto.
Ukifanya vizuri kama mtoto, kama kijana, baba atatamani kukaa hapo, si ndio? Lakini akiingia hivi wewe pia uko na yeye, baba, baba unajua umetusinya sana. Baba anaenda kucheza draft huko nje, asema wacha niende kama wamelala. Sitaki kelele. Sisemi wale wanaepa majukumu wataulizwa school fees. Make sure that every member of your family loves to stay at home at their free time.
Hakikisha kwamba kila mmoja katika familia atapenda kukaa pale nyumbani hata wakati wake ambao hana kazi.
Amen.
Amen.
Make the home a place that people will like to spend their time and enjoying things at home.
Fanya hapo nyumbani pawe mahali ambapo watu watataka kufanya mambo yao na pia wafurahie kuwa pale.
Wamama mama mnawekaga pale tumatunda kwa meza mahali chini ya miti hapo na kidogo. Mtu akishakaa kaa anakaa kwa ile meza anasoma Bible hivi akikula matunda hapo. Mama mnaniangaliaje? Kuna kitu inawekwa pale, si ndio? Zamani walikuwa wanaweka maziwa hii ya chachu kwa hii nini. Sasa wakati umechoka choka umechunga ng'ombe, wanakuambia kaa hapo ukunywe maziwa na kucheni. Na watoto walikuwa wana enjoy sana. Hapana, unaona watoto wanazungukia kwa penye nyanya, kwa sababu walikuwa wakienda huko watakunywa maziwa. Sasa na ugali yenye melala. Sasa watoto wakizungukia hapo ni kofi. Akizungukia kwako ni teke. Wakizunguka ni matusi. Nasema amerudi. Osama amerudi. Bwana asifiwe sana. Let's close by reading Deuteronomy chapter 24.
Tumalizie kwa kusoma Kumbukumbu la Torati 24.
Praise team, are you ready? Okay. 24 verse 5, 3 to 1.
Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 5 inasema hivi: mtu atwaapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli juu yake yoyote. Akae faragha mwaka mmoja nyumbani mwake, apate mfurahisha mkewe aliyemtoa.
Misunguko haifai. Na mimi nataka kusema every day is a new day for your family.
Kila siku ni siku mpya kwa jamii yako.
Enjoy staying at home.
Furahia kuwa pale nyumbani.
Don't enjoy running away.
Usifurahie kutoroka.
Don't enjoy hiding.
Usifurahie kujificha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mmenielewa mama? Kaa pale, sema leo nitawafunza kupika chapati. Simon kaa hapa, Timo kaa hapa, Margarita kaa hapa. Wekeni maji kwa, chemsheni maji. Mama mimi najua, chemsheni maji. Akishachemsha maji, ongeza nini? Unga. Kisha ongeza unga, nini wanaongeza? Nisaidie. Chumvi, sukari, nini ingine? Mafuta. Haya, konga na nyundo, na nini, nyundo ama mkono. Inaitwa kneading.
Msumeno. Kata hiyo, unganisha, gonga, piga mabati. Mtakuwa marafiki. Lakini wewe tu paraka chakaka. Kuro kashikaka. Mmepika yeye. Kuro kashikaka. Yaani umetoka. Huko nje ukifika huko unaongea vizuri, una smile ukifika nyumba. Ingia kwa nyumba. Ingia kwa nyumba. Nini mnafanya hapo? Njaa. Nini mnafanya? Simon, njaa. Na wengine mmekuwa makuhu. Na mnachukia wajukuu. Ati huyu ni wa msichana, huyu ni wa kijana. Haujui mwenye atakubeba wewe, nyenyekea. Saidia kila mjukuu. Hao wenyewe wa kijana au msichana. Useme mimi sitaki wajukuu wengi, nilimaliza kuzaa. Ndio unazaa. Wajukuu wakizaliwa unazaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umepata kitu? Make a place a home that people want to belong. Unaona kuna familia zingine mpaka watoto wengine wanahamia kwako.
Fanya mahali ambapo watu watataka kuwa.
Wanataka kuishi hapo. The way hali ya familia iko mpaka unaona mtoto anatoka kwa anahamia huko. Sasa mama nani, mama, ule mama ni mzuri mama. Tumekaa kwake. Tunamsaidia kazi. Unakuta huko nyumbani kwako hawakusaidii. Lakini ameenda kwa rafiki yake wanapiga duster, wanaosha vyombo, anapika huko. Jiulize, what is happening in your home? Wewe ni parakashinda pale yani. Bwana asifiwe sana. The first wall is the wall of the family.
Ukuta wa jamii.
And the second wall, the wall of the church, isn't it?
Ukuta wa pili ni wa kanisa.
Make sure that you belong to a church and you subscribe to the teachings and the principle of your home church, isn't it?
Amen.
Number 3,
Jambo la tatu.
Christian values. Number 4, the wall of what is written stays.
Jambo la nne, mahali pa kukubalika.
What is not written is like a vapor. Unaona umesahau.
Kile ambacho kimeandikwa kinadumu. Kile ambacho kijaandikwa kinapepea.
Praise the Lord. The wall of,
Ukuta wa sehemu.
praise the Lord.
Amen.
The place where people want to belong.
Ni mahali mtu atataka kuwa.
Like you see, the church,
Kanisa.
we have prayed and make this environment a place where at least you want to belong.
Tumeomba na tumefanya hapa mahali kuwa ni sehemu unataka kuwa pale.
Ndio maana nasikia unafanya vituko lakini sijakwambia barabara ndio ile. Lakini umefanya vituko. Umefanya. Lakini the place you want to belong.
Lakini mahali unataka kuwa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because this is a place where you want to belong.
Maana hapa ni mahali unataka kukaa.
You feel God meets you at this place.
Unahisi Mungu anakutana nawe mahali hapa.
So, wale mnafanya sana, muko tu tauni moja, muko tu Bungoma, lakini wewe umeamua kuishi Skata, mzee anaishi Sibebe. Hapana. Try to make sure you realize.
Jaribu kuhakikisha mnapatana.
Penye watoto wanajua hapa Friday madhe huwa anakaa ama father huwa anarudi kutoka penye alienda janta. Janta ni job. Tutakuwa weekend pamoja. Na hapo ndo tutajifunza kufua nguo, si ndio? Kupasa, utafundisha watoto wako wasichana kupasa nguo ya baba yao. Na usichukue ile mpya anapenda, zile mzee ndio akichoma usimuhukumu. Make sure msichana wako amejua kupasa nguo za wanaume. Atakosania tu hiyo. Babe, suni tengenezea nguo. Sasa aje? Nguo mimi sijui nguo ya wanaume, kwani hakukuwa na wanaume? Baba yao alikuwa. Si ndio?
Shati haikunjwi kama skirt. Wasichana unasikia? Shati inafungwa, longi mstari zinapi? Si mbili. Moja. Upishi unafundishwa. Kuosha nguo, kuosha watoto. Usilete sasa nini sinema kwa nyumba yako. Umeoleka sinema imejaa. Nguo za watoto ni kama sinema. Zingine iko chini ya kitanda, ingine iko kwa pilo ya mzee. Mzee akienda kuchukua nguo anashika nguo ya watoto. Anavaa shati ni kama ya mtoto, ni kama yake, anashangaa ni blouse. Umechanganya nyumba. Mzee ukiwa nyumbani unakuwa na wheelbarrow, unakuwa na nyundo, unakuwa na screwdriver, unakuwa na vitu vitu kadhaa ya kiuzeuzee, bakora, panga, slasher, drum ya maji. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
This is a family day, isn't it?
Ni siku ya jamii.
Are we enjoying to be in family?
Tunafurahia kuwa jamii.
Amen.
Amina.
I don't have all the walls. There are some other two walls you have to find out.
Kuna kuta zingine mbili lazima utafute mwenyewe. Kwa uovu
Produces evil generation.
inazalisha kizazi kiovu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Watu walikuwa tu wanatoa sadaka kwa miungu, wametoa uzao. Mkikosana na bibi anakata tu shingo. Hivyo, si ndio? Bwana asifiwe sana. He has produced murderers, si ndio? Christian altar.
Inahitaji madhabahu ya Kikristo.
The reason why I'm bringing in our young people,
Sababu nawaleta vijana wetu wadogo
because they are part of this altar.
ni kwa sababu hao ni sehemu ya haya madhabahu.
Amen. There are times a mother cannot pray because she's frustrated.
Kuna wakati mama utashindwa kuomba ni kwa kuwa umekwazika ama umeshikwa na mambo.
Sindio?
Ndio.
But your son can pray
Lakini mtoto wako anaweza kuomba
if he understands the power of the altar.
akielewa nguvu za madhabahu.
So I'm calling all the teens to come in
Anaita vijana wote wakaingia ndani
so that they can understand what I'm talking about.
ili wakaelewe ninayoyaongelea,
Because they are part of the family altar.
kwa sababu hao ni sehemu ya madhabahu ya nyumbani.
So all teens come in
Vijana wote mkaingia ndani,
because you are part of the family altar.
nyinyi ni sehemu ya madhabahu ya nyumbani.
I want you to take a responsibility
Nataka uchukue jukumu
as a young person in your home
kama kijana katika jamii yenu,
and to begin to pray for your mother and your father.
uanze kuombea mama yako na baba yako.
The prayers of young people seem to be very neutral.
Maombi ya vijana wadogo inakaa haina kuegelea.
Sindio? Because they love both parents,
Wanapenda wazazi wote
even if they may not show it.
hata kama hawataonyesha.
Now listen to me.
Nisikize,
Most of Christians' homes,
jamii nyingi za Kikristo
their family altars are dead
madhabahu yao ya nyumbani yamekufa
or they are dormant.
ama hayafanyi kazi.
Amen.
Amina.
So this morning or this afternoon, I want you to activate it by understanding the family altar.
Mchana wa leo nataka uyachochee kwa kufahamu madhabahu ya nyumbani.
I want to read a story about Jacob.
Nataka tusome habari za Yakobo.
Jacob, one day, he decided to activate his family altar.
Yakobo siku moja aliamua kuyachochea madhabahu yake ya nyumbani.
When he was in the house of Jacob,
Katika nyumba ya Yakobo
he did not know how to operate.
hakujua ni jinsi gani atakavyojiendesha.
Amen.
Amina.
So one day, in the book of Genesis, chapter number 35, we are reading Genesis 35,
Siku moja tunasoma Mwanzo 35.
Genesis 35,
Mwanzo 35
verse number 2, 3, 2 and 3.
kuanzia 2 hadi 3.
I want you to have an active prayer altar in your house.
Nataka uwe na madhabahu ambayo yamechochewa katika nyumba yako.
Amen.
Amina.
Just like you see me always pushing you to be consistent.
Jinsi vile unavyoniona tu hapa nikiwasukuma kila wakati wewe kufululiza.
I want you to be like that.
Nataka uwe hivyo.
I know it is not easy. You need to pray
Najua si rahisi, wahitaji kuomba
because you will get tired.
kwa kuwa utachoka,
You'll be discouraged. You are praying for somebody that is backsliding the same day.
utashushika.
Ombea mtu na kesho ameanguka.
Hallelujah.
Haleluya.
As I said with you last week,
Jinsi nilivyosema na nyinyi juma lililopita,
there are some people who are asking me for some few points.
kuna watu walikuwa wananiulizia vipengele kadhaa.
I said that an evangelistic church
Nilisema kanisa ambalo ni la kiinjilisti
require 7 things.
yanahitaji mambo 7.
Number 1, they have to be prayerful.
Cha kwanza, lazima wawe waombezi.
Number 2, there must be there people available to go for evangelism.
Cha pili, lazima kuwe na watu ambao wanapatikana kwenda kwa ajili ya uinjilisti,
Like the 34 people going to Bomet.
kama wale watu 32 ambao wanaelekea Bomet.
Number 3, they have to have a budget.
La tatu, lazima wawe na mpangilio wa kifedha.
Finances are required in soul winning campaign.
Fedha zinahitajika kwa ajili ya kuvua nafsi.
We are hiring a bus at 65,000.
Tunachukomboa basi kwa ajili ya kwa shilingi elfu 65,000, 65. Oh my God.
Hallelujah.
Amina.
At 65,000.
65,000.
Number 4, there must be discipleship.
La nne, lazima kuwe na ufuasi,
This is wanafunzi.
mwanafunzi, wanafunzi.
Wanafunzi. That is found in Matthew 28:19, that we need to make disciples.
Inapatikana katika Mathayo 28:19.
There have to be a move of the Holy Spirit.
Lazima kuwe na mtembeo wa Roho Mtakatifu.
And number 7, activation of signs and wonders.
Na la saba, uvuvio wa ishara na miujiza.
Now listen to me, you who wants to be involved in soul winning.
Nisikize wewe unataka kushirikiana
Those who are going to Bomet and those who are remaining here.
nyinyi ambao mnabaki na wale mnaenda kule Bomet.
We need you to pray for us.
Tunahitaji mtuombee.
Wherever you are,
Popote ulipo,
pray for us.
tuombee.
If you are not having opportunity to go, pray.
Kama huna nafasi ya kwenda, wewe omba.
Number 2, for those who are going, thank you for being available to go.
Kwa wale mnaenda, asanteni kwa kupatikana.
Amen.
Amina.
And for those who are remaining again,
Na wale mnabaki pia,
ensure
hakikisha
you send something, you pay something.
unalipa kitu.
Amen.
Amina.
You make sure you pay
Hakikisha unalipa
your pledges.
nadhiri zako.
And also, my M-Pesa is alive.
Na pia M-Pesa ya mchungaji iko hai.
Eh?
Amina.
Dada Cherongesa amecheka. It is alive. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can send me
Unaweza mtumia,
as, not just as a pastor, as the Secretary General of Gender.
si tu kama mchungaji,
Kama katibu mkuu.
katibu mkuu wa Jeddah.
You can send me.
Unaweza mtuma.
Hallelujah.
Amina.
I will give it out. We buy fuel for crusade.
Atapeana kule wanunue,
Or I can put it in an envelope and give our Reverend Ongeri when he preaches.
ama atampea mtumishi ongera atakapokuwa akihubiri.
So if you're not going, pay your pledge and send us some greetings like Epaphroditus.
Kama hauendi, lipa nadhiri yako na ukatume salamu kama Prodito.
For those who are going, you need the power of the Holy Spirit.
Kwa wale mnaenda, mnahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
You are not going to meet people who talk your language.
Utakutana na watu hawaongei lugha yako,
You don't know what they have in their homes.
haujui wana nini katika nyumba zao.
Some homes, when there were post-election violence in Mumias, some homes, people found snakes inside some rooms.
Wakati kulikuwa na vita kule Mumias, wengine walipatikana nyoka kwenye nyumba zao.
When people left their houses, people went to pick things.
Watu walipoacha nyumba zao, wengine walikuwa kuchukua vitu, wengine wakaokota nyoka.
Some picked snakes in boxes. Wakafikiri box imebeba chapaa. Kwenda kufungua. Wololo. Walirudisha nyoka wenyewe. Nyoka ikataa kwenda inamfuata, baadaye nyoka inafuatana mwenye alimpea. Kuna mwenye alikoa, aha, akatapika na akakufa. Alikuwa amechukua madhabahu ya mtu. So for those who are asking me that question, I have answered.
Kwa wale mnaniuliza hilo swali, nimewajibu.
That soul winning to be effective, you pray.
Kuvua Lazima utapatikana,
You are available. You disciple.
utafanya wanafunzi, uko na mpangilio wa kifedha,
You have a budget. You incorporate the Holy Spirit.
unamuingiza Roho Mtakatifu
And you welcome signs and wonders.
na utapatia
May you move in signs and wonders in Bomet.
tembea kwa ishara na miujiza,
And may you also move in signs and wonders here.
na ukatembea kwa ishara na matendo hapa pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, restructuring the family altar.
Kupangilia tena madhabahu ya jamii.
Lesson 3. Lesson 1 imeisha.
Mafundisho ya kwanza yamekwisha.
Building the home church. Ndio? Four walls. Mnakumbuka? Lesson 2.
Mafundisho ya pili,
Unajua leo ni family day, ni double lesson. Lesson 4 ama 3.
mafundisho ya tatu,
Rebuilding the family altar.
kujenga tena madhabahu ya jamii.
A family is the source of the society.
Jamii ni chanzo cha
Familia ndiyo chanzo cha jamii.
familia, ndio chanzo cha jamii. Thank you.
Amen.
Amina.
Whatever we raise or bring out from our families,
Chochote kile tunachoinua kutoka katika jamii zetu,
the people we raise in our families,
watu tunawainua kutoka jamii zetu,
these are the people that make up the society and a nation.
hao ndio watu ambao wanajenga mji ama taifa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
It is important for every father or mother to work hard in the general well-being of a society.
Ni cha muhimu sana kwa kila mama ama baba kufanya kwa bidii ili jamii iwe sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Christian have an added advantage.
Wakristo wako na sehemu ambayo imeongezewa.
Advantage ya muongezo. We have an added advantage.
Haleluya.
In our union in families,
Katika muunganiko wetu kama jamii,
Christ is at the center.
Yesu ndio ako katikati yetu.
A union
Katika huo muungano
is a companion of two people or three.
ni muunganiko wa watu wawili hadi ama watatu.
So your family begins with your father or a mother and children.
Jamii yako inaanza na baba au mama na watoto.
So that is a union.
Huo ni muungano.
That union, you are not there alone.
Huo muungano haupo hapo peke yako.
Christ is in that union.
Yesu ako katika muungano huo.
Because the Bible says, all those who God has joined together.
Kwa kuwa Biblia inasema wote ambao Mungu ameunganisha, Mungu
So God is the unifying factor in a Christian marriage.
yeye ndiye anawaunganisha katika ndoa za Kikristo.
Even if you are married and you are not a Christian, the moment you become a Christian, you have invited Christ as the Lord and the Father of your home.
Hata kama ulioleka na wewe, wakati unakuwa Mkristo umemwalika Kristo kama baba wa jamii yenu.
Amen.
Amina.
So ensure that he has his position.
Hakikisha ako na nafasi yake.
Every time you want to go out, you pray because Christ is in that home.
Kila wakati unapotaka kutoka, unaomba kwa kuwa Yesu yuko katika mji huu.
When you want to go and do exams, when a child is born, you know, when you are not a Christian, when a child is born, you take it to your grandmother and he shaves it.
Kama unataka kwenda kufanya mtihani, kama mtoto anazaliwa, mtoto akizaliwa unampelekea nyanya yake, anamnyoa,
Yeah. To be incorporated in the family.
kukubalika katika jamii.
Akiangalia sema hii macho ni kama ya mimi nikiwa msichana ndi. But when you have a child, when you are a Christian, we have a church ordinance.
Lakini ukiwa na mtoto na wewe ni Mkristo, kuna kanisa.
Tuna tendo la kimsingi la kikanisa, fundisho la kimsingi ambayo inaitwa Child Dedication Service.
Haleluya. Watoto kutiwa wakfu.
When the child is dedicated, it means we are giving God opportunity to be also a caregiver in him.
Mtoto anapotiwa wakfu inamaanisha tunapea Mungu nafasi ili kwamba akamchunge mtoto huyo.
When he is sick, we take him to God.
Akiwa mgonjwa tunampeleka kwa Mungu.
When he has gotten lost, we ask God.
Akipotea tunamuuliza Mungu.
And that is why all of you sometimes we say, my child is sick, Pastor, pray.
Na ndio sababu watu wengi wenu mara mingi, mtoto wangu ni mgonjwa, mchungaji naomba, naomba,
I pray, and things happen to that child because you have incorporated him in the family altar.
na mambo yanatendekea mtoto huyo, kwa kuwa umenishirikisha katika madhabahu yako ya nyumbani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Angalia vile shida ikitokea, Si Wakristo nyumbani wanakaa, wanakuwa wanaengaenga. Wanasema tuendeko kwa wapi, tuende wapi, lakini wewe unasema tuombe.
Amen.
Ama ukishinda, wengine mkishinda sema tafuta kwa namba ya refa. Tumekuwa tukikaa hapo tu, mama amesema amekuwa hapo tu akimwombea ndugu Pius, amempigia simu kwamba mke wake ashabarikiwa.
Amen.
Mapema ndio best. Tena amezaa kijana. Sasa sisi wanaume tunasema hongera. Ako na maboi wawili, hiyo ni boma mbili. Yaani yako mbele kama mguu ya tuktuk. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So why?
Moja.
Before he could call anybody else, they have called to the priesthood.
Kabla angempigia mtu mwingine yote simu, wamepiga kwa kuhani.
That's what I'm saying.
Hivyo ndo nasema.
Lakini ingekuwa zamani angesema wacha niende nitafute mama na Ntundu. Anajuanga kuangalia dalili za mwisho mwisho. Na unajua katika kuzaa ndio wana wa Israeli walikuwa wanamaliziwa. So wale watu wanakuwa wakunga, kama hawana utepetevu wa Mungu, wanaweza kubadilisha mtoto, wanaweza kumnyongea hapo hapo. So walikuwa na lakini wewe sema, ukiangalia mama mwambie wewe, mwangalia mama, wewe ni mwana wa Ibrahimu. Kabla wa Misri wakuje, mwambie kabla wakunga wa Misri waje, ulizaa kitambo. Si ilikuwa hivyo? Ama si unasema mama ya Musa, si ndio? Kabla wa Misri wakue, Musa ashazaliwa na amewekwa kwa mtoni hapo.
Amen.
Walimpita katikati yao, lakini hawakumuona. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is my introduction.
Huo ndio utambulizi wako.
So a Christian altar
Madhabahu ya Kikristo
or a family altar
au madhabahu ya jamii
comprises of a husband and a wife
ina baba na mama, mke na mume
and their children.
na watoto wao.
They are incorporated
Wameunganika
in that family altar.
katika hiyo madhabahu ya jamii.
Family altars are raised up to pray for families and to build the foundational Christian norms in families.
Madhabahu za jamii yameinuliwa ili kuombea jamii na kuweka kanuni za kimsingi kwa ajili ya jamii.
Now let's see what happened. How did Jacob raise his family altar?
Wacha tukaone Yakobo aliinuaje madhabahu yake ya nyumbani.
Genesis 35 verse 2.
Mwanzo 35:2.
Amen.
Amina.
You can read.
Biblia ikasema, Yakobo akaambia watu wa nyumba mwake
Yakobo akaambia kila mtu kwake. Hata wewe naambia watoto wako.
na wote waliokuwa pamoja naye,
Ehe. Hata kama ni mfanyakazi wa nyumba.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mujisafishe, mkabadili nguo zenu. 3.
Ondoa miungu. Kama umekuja hapa na neno walai, vitu kama hizo, hiyo ni miungu. Hizi zangu. Hizi statements za walai muondoe. Akaambia watoto wake. Akaambia watu walikuwa wanaishi na yeye. Kwa meza amekaa. Akaambia na bibi yake, ondoeni miungu. Na wakatoa, walikuwa na sababu soma.
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu ya huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao.
Wakampea.